Tunaendelea na safari ya kujifunza juu ya mioto na kazi katika kambi hili la Master Guide na SYL Juni 2022 hapa Mwenge. Pembeni na pamoja nasi hapa liko grupu namba 3, grupu maarufu la Masangwi nafikiri hili. Na basi tutajifunza kutoka kwao aina ya moto waliowasha, kazi zake na sifa zake. Na baada hapo tutasikia mwalimu akisema juu ya grupu hili na jinsi ambavyo wamefanya. Kwanza kabisa niwakaribishe kujitambulisha mmoja baada ya mwingine.
Asante sana. Kwa jina naitwa Moses Mboje, ni kiongozi wa grupu hili la Masangwini. Umesema si Masangwini? Karibu jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Berezi Makaranga na mimi ni group member hapa. Group namba 3. Moto wetu wa mwindaji.
Na mimi naitwa Chris Buhatwa, moto wetu wa mwindaji. Ni group member namba 3.
Mimi pia ni group member, kwa majina naitwa Susan Paul Shedrack. Karibuni muone vitu vyetu vilivyokuwa kwa makini.
Mimi naitwa Selina Mtango, grupu namba 3, moto wetu ni wa mwindaji.
Lili Nyagabona, grupu namba 3, moto wa mwindaji.
Asante sana. Moto wa mwindaji, grupu namba 3. Tueleze kidogo kuhusiana na kazi ya moto huu, sifa zake na yote yanahusiana na moto. Karibu Moses.
Asante sana. Moto huu ni kama yalivyo magrupu mengine ya mioto. Huu ni moto wa Hunter's Fire au moto wa mwindaji. Sifa yake kwanza, una magogo makubwa mawili ambayo yanawekwa side, na magogo haya yanaweza yakareplace mafiga, yanakuwa kama mafiga. Na huu moto unaweza ukakuofa au ukakupa nafasi ya wewe kupika. Unaweza ukaweka pale chombo juu na ukapika vitu unavyotaka, na pia unaweza ukakaushia vitu kwenye huu moto, ukaweka kwenye magogo huku kitu chako kikakauka, kama ni nyama ikakauka polepole ikipata hiti kutoka kwenye moto unaowaka pale pale katikati. Changamoto ya huu moto ni kwamba haya magogo ambayo umeyaweka kuwa mafiga, usipoangalia yanaweza yakaungua yakaisha. Kwa ni moto unaotaka management kwa muda wote. Ndio maana umetukuta hapa tumeusimamia. Tunauangalia ili tuende hivi hivi non-stop mpaka asubuhi. Ndio changamoto kubwa ya huu moto, lakini otherwise ni moto ambao ni mzuri, utakuofa kitu ambacho umekilenga kwa masuala ya kupikia na kukaushia vitu.
Asante sana, grupu pekee ambalo limejisifu na kujipigia makofi. Hivyo Mungu awabariki sana. Sasa tusikie kutoka kwa mwalimu anasemaje kuhusiana na moto huu, kwa yale ambayo anaweza kuongeza ziada, lakini vile ambavyo nyinyi mmefanya atawaasesi hapa na kusema. Tumkaribishe mwalimu Emmanuel Mashauri, Master Guide na SYL kwa ajili ya kutuweka sawa katika hili. Karibu mwalimu.
Yeah, asante sana. Tunalipongeza grupu hili na wapongeza sana kwa kufanya vizuri. Mjipigie makofi jamani. Kama walivyozungumza vizuri kupitia kiongozi kwamba huu moto ni moto mzuri kwa ajili ya mapishi, lakini pia kwa ajili ya kuoka. Asili ya huu moto ni kutoka kwa wawindaji kama unavyoitwa. Mwindaji anapopata windo lake porini anatakiwa kulichoma au kulioka ili aweze kupata kitoweo kwa sababu ya kukizi njaa yake alionayo. Kwa hiyo ni moto ambao wakati mwingine unawashwa haraka haraka ili uweze kukizi mahitaji ya mwindaji kwa wakati huo, na hivyo unaonekana sio wa kudumu kwa sababu unapotimiza hitaji la kuchomwa ndani ya muda mfupi unazimwa na mwindaji anaendelea na safari yake kwa ajili ya kuwinda. Kwa hiyo ndo maana hauwezi ukakupa nafasi ya kuota kwa muda mrefu, japo unakupa nafasi ya kuota, lakini changamoto yake nyingine ndogo ni kwamba hautoi joto la kutosha kwa mazingira ambayo ni baridi sana, haukupi joto la kutosha. Lakini kwa mazingira tulionayo kama hapa, joto lake linatutosha na tunaweza tukaota, na tukiendelea kuchochea kuweka kuni pale katikati, utaendelea kutusaidia na kufikisha wakati wetu kama tulivyotarajiwa. Otherwise wamefanya vizuri, tuwapongeze sana, maelekezo yamezingatiwa, ukambikaji, viwango viko juu sana.
Grupu pekee ambalo limepiga grupu pekee lilopiga vigelegele. Mbarikiwe. Basi tuendelee na safari yetu.